Sema viongozi wa ngazi ya juu wengi wilayani ni wanawake. Kwa sentensi hiyo anawaambieni kwamba hakuna kinachoshindikana kwa mtoto wa kike. Kinachofanyika sasa hivi ni kuhakikisha tunawezesha mazingira ya kumfanya mtoto wa kike aweze kupata elimu yake bila ya kuwa na kikwazo. Tunafahamu kuna changamoto nyingi ambazo serikali kwa njia zake na namna yake imekuwa ikifanya kile jitihada kutatua moja baada ya nyingine. Limegusiwa suala la umbali wa kutoka mwanafunzi kutoka nyumbani mpaka kwenda eneo lilipo shule. Lakini tukizungumzia sasa hivi hatuwezi kulinganisha na miaka 5 iliyopita. Shule zimeongezeka na zimekuwa zingine karibu zaidi na wanafunzi wetu. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda, serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akielekeza fedha, akitoa maelekezo, lakini pia akihakikisha kwamba yanatekelezwa kwenye sekta ya elimu, kuhakikisha kwamba sekta hii inaboreka, watoto wengi zaidi wanapata elimu, lakini pia miundombinu ya elimu inaboreshwa na mingine kuwekwa karibu zaidi, kuwasogezea zaidi wananchi ili watoto wetu wengi zaidi waweze kupata elimu.
Meneja wa Doicare Tanzania Company Limited au afisa masoko wa kampuni ya Doicare. Wengi wanatujua kama Soft Care. Wanafunzi wangapi wanaijua Soft Care? Watoto wa kike, nani anaijua Soft Care? Okay, sawa. Kampuni ya Doicare sisi ni wasambazaji na wazalishaji wa product tofauti ambazo ni Soft Care baby diapers kwa ajili ya watoto na Soft Care pad kutoka kwa jamii ambayo sisi tumejikita zaidi ni katika sekta ya elimu. Tumeamua kumsaidia mtoto wa kike kuhudhuria masomo na kuwepo darasani kwa kipindi chote cha masomo yake bila kukosa siku za masomo darasani. Wote tunajua kwamba kila mwezi mtoto wa kike anakosa darasani aidha siku 3 au 4 kwa kukosa taulo za kike kwa ajili ya kujikimu. Sisi kama Soft Care, kwa sababu tunazalisha bidhaa hii Tanzania, tumefanya research na tumegundua kwamba sekta ya elimu pamoja na sekta ya afya ya mtoto wa kike ni ya muhimu sana kwetu na muhimu pia kwa jamii. Kwa hiyo tumeamua kujikita zaidi katika kutoa kwa jamii ambako tunahakikisha kwamba mtoto wa kike anapata taulo ya kike kwa ajili ya kumstiri kipindi chote ambacho akiwa katika masomo na aweze kuingia darasani.
Hello? Hello. Swahili kidogo, let me English. So the first time I was in Tanzania, I was impressed by the Swahili culture here. It's a unique Swahili in the world, so it was very good. But for me, today forgive me, English, okay. The first time I come to this school, I was so impressed by so deep village that there can be a school that has over 1,000 students. So first, I want to allow me to, on behalf of all the students, to say thank you to Madam DC, because even in China, it's a good, very rare miracle to have such a good modern school.